Na aliyekuwa seneta mteule marehemu Victor Prengei amezikwa nyumbani kwao Mariashoni, Molo, kaunti ya Nakuru. Viongozi wa kisiasa, marafiki na maelfu ya wakazi waliungana na familia ya marehemu katika uga wa Gishaki Mariashoni kumpa mkono wa buriani. Jamaa na marafiki wakimtaja Seneta Prengei kama kiongozi shupavu aliyetetea haki za vijana kwenye seneti na hata kwa jamii za wachache, hususan jamii ya Ogiek. Seneta Prengei alifariki Jumatatu wiki iliyopita kufuatia ajali ya barabarani katika barabara ya Nakuru kuelekea Kabarak.
My dear husband, you are everything to me. You are my world. I miss you. When I look at the skies and see the twinkling stars, I know that you are with us, watching from far. You are a very special person. You had a lot of kindness in your heart.
Dad, I really miss you. I never knew you will leave us so sudden and soon. You are a good dad. You advised me and did your best to provide for my siblings and I. I promise to continue with my studies as you wished. You tried your best in helping people and community at large without boundaries.
Hata katika miaka zijazo, kama jamii ndogo, hata tukisema tunapiga kura, hakuna mahali sisi tutafaulu kupata. Tunaomba hata serikali ambayo labda itakuja kwa neema ya Mungu, tukumbukwe kama jamii ya Ogiek.
Kwa hivyo mimi pia naunga mkono masuala ya kusema wacha nomination hii irudi kwa Ogieks. I support that. I said and I will say kama kuna mahali tutazungumza ifanyike, basi tutazungumza. Kuna bill nilikuwa naongea na Mheshimiwa Susan, bill ile ya marginalization ilikuja, unfortunately it was one of those that was affected by the High Court ruling, but we are going to fast track it so that it's entrenched in law, so that marginalized groups should not be getting tokenism at, I mean tokenism based on whoever is in leadership.